Hey, William Ruto is going to change his strategy. He's going to change because the mountain imekuwa slippery to William Ruto during wakati zake za mwisho mwisho kumalizia tour yake. Mountain imekuwa slippery. Guys, William Ruto get shocked yesterday kuangalia Cecily Mbarire anakuwa heckled in front of himself. Kimani Ichung'wah anakuwa heckled in front of him. So William Ruto ameanza kuchange strategy. Because guys, I told you that Kimani Ichung'wah ameplay roles mingi kuumiza watu wa Mount Kenya ama viongozi wa Mount Kenya. Ameplay role kubwa zaidi. Amechangia pakubwa. So William Ruto, there's no way ataendelea na Kimani Ichung'wah up to 2027. Believe me now. Believe me, even Professor Kithure Kindiki. Because what William Ruto witnessed yesterday in Tharaka Nithi, hiyo ni ngome ya Professor Kithure Kindiki. Mahali ambapo William Ruto alikuwa anaamini kabisa kwamba hiyo ndio place atapokelewa vizuri. Tunataka tuongee tu guys. And I don't want you to swipe up this video because in this video you're going to be shocked. Pia unaenda kushangaa. Unaona watu wangu? So William Ruto asha realize Kithure Kindiki amekataliwa. Kimani Ichung'wah amekataliwa. Cecily Mbarire amekataliwa. Guys, in this video, don't try to swipe up. First of all, kumbuka Professor Kithure Kindiki warned Cecily Mbarire kabla President William Ruto kuingia pale. Sikiza.
The governor of Embu, who is also my sister and somebody I love and somebody we've walked a long journey together politically. Kamwambia sasa, wacha nikuongeleshe my sister, not as the deputy president of Kenya. Wacha nikuongelesha kama ndugu yako and your age mate. And you will do nothing about what I'm going to tell you. Amuuliza governor, how is it possible? You're the national chairman of UDA. You are a UDA governor and the national chairman of the ruling party. Your party leader, the president, comes to your hometown and is heckled. What reason do we have to have you on board as a... Yeah? How is that possible? It's not possible. Yeah. Vijana wanapigia rais hapo kelele ati rais amesema kitu ambayo labda hawapendi.
And what happened is that moments na ambayo Cecily Mbarire alikuwa anazungumza, residents heckled, decided to heckle her. Angalia
Haya, niko hapa na gavana wetu, Gavana Cecily Mbarire.
twangu, na government machinery yote ilikuwa pale. William Ruto was witnessing. And William Ruto is going to change his strategy in this video. I want you to listen to this video. Kabla tuendelee, ensure ume like video na ume subscribe hapo chini because hii channel imekuwa tu ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Zile moment sana unaenda kuchukua ku like video, acha Mungu aweze kuonekana, akutetee tu siku ya leo ili uweze kuprosper ndani ya maisha yako. Wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys make sure umesubscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa. Target yetu ni kufika 100,000 subscribers ili tuendelee kuwa familia kubwa kabisa. Nyinyi ni watu wa nguvu, watu wangu. Kwa hivyo guys, without wasting time, remember wakati ambapo William Ruto walifika Embu, mambo yalichemuka. Sikiza.
Tatua kwa sababu tuko na mpango na tumeweka plani ya sawasawa Kwa sababu tunajua what we are doing. Tumekubaliana watu wa Embu? Embu hoye! Embu hoye! Hey, naona Embu kweli kumechacha. Eh? Tuko pamoja? Vile vile mimi nataka niwaulize, mbali na ile maji tunaanzisha kule, mbali na barabara zenu, mimi nimekubaliana na watu wa
Mambo manne ya muhimu. Mambo manne ya muhimu. Jambo la kwanza, nimekuja hapa maneno ya stima. Watu wa Embu mliniambia ya kwamba hapa Embu bado tuko na watu wengi hawana stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nimekuja hapa ili tuhakikishe watu wa Embu ambao pole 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 pole, nimekuja hapa tuhakikishe ya kwamba watu wa Embu wamepata stima. Na leo hapa tunaanzisha mradi wa kuunganisha stima kwa nyumba ya watu 6,500 tukitumia pesa ya serikali milioni 580. Embu hoye! Embu hoye! Na vile vile.
And in Tharaka Nithi, wakati ambapo Kimani Ichung'wah, the majority leader, unajua kulikuwa pale na viongozi wengi walikuwa pia wanataka kuzungumza wakati ambapo Kimani Ichung'wah alikuwa anazungumza, and the residents decided to force William Ruto to end his rally wakati ambapo Kimani Ichung'wah alikuwa anazungumza, because waliamua kuonyesha picha mbaya. In fact, tunaambiwa blogger wa State House aliambiwa asichukue hiyo, because wakati ambapo Kimani Ichung'wah alikuwa anazungumza, residents walianza kuchomoka, kuchomoka, kuchomoka. Angalia.
Mnakumbuka mwezi wa tano, mwisho wa mwezi wa tano 2022, si tulikuwa hapa Kathwana? Na nakumbuka hivyo, Mheshimiwa Rais umesema hawa wangwana wa Tharaka Nithi wakilia machozi juu ya Kithure Kindiki, si ni kweli? Lakini leo hakuna machozi, sababu huyu muungwana Kithure Kindiki ndiye naibu wa rais wa Kenya wa leo, sababu ya kuwa muungwana mvumilivu, muungwana mwenye heshima na mtu wa kufanya kazi na watu wote na kuunganisha watu wote, si ni kweli? Nyinyi mnaona tukiendelea pale 2027 tupee William Ruto term ya pili, akimaliza nani ataendelea kutoka hapo? Ati nani ataendelea? Nani ataendelea? Mumesema 2027 William Ruto amalize yake 10. Ni kazi bila breaks, ni 10 bila breaks. Tukimaliza hiyo twende kwa Kithure. Kithure.
So hiyo ndo blogger aliambiwa asichukue. Ukiangalia ile video ambayo imepostiwa na State House, utaona imezumiwa Kimani Ichung'wah peke yake. Hawakuweza kuzoom wide ili residents waonekane wakichomoka. Imagine hao watu wanatoka wanaacha Rais William Ruto pale. So rais hajahutubia, hajawaambia amekuja na nini, but wanachomoka. It means Professor Kithure Kindiki pia apendwe pale na ni kwao. Kimani Ichung'wah ameharibu. So William Ruto hataendelea kutolerate hii nonsense. Believe me guys, William Ruto is going to make changes. Professor Kithure Kindiki, Kimani Ichung'wah, mostly hao watu wanaenda kubadilishwa vizuri tena zaidi. Believe me guys. Because guys, I told you that Kimani Ichung'wah played a big role kwa kuendelea kubari Leaders wa Mount Kenya, especially Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro. Unaona watu wangu? So hao watu wa Mount Kenya wanaamini Kimani Ichung'wah ameharibia wao viongozi wao wa maana zaidi, because they believed that Rigathi Gachagua ni kingpin wa Mount Kenya. So ndo huyo alitolewa na alichangiwa na Kimani Ichung'wah. So William Ruto, there's no way ataendelea na Kimani Ichung'wah because atakosa support ya watu wa Mount Kenya. Unaona watu wangu? So lazima Kimani Ichung'wah aweze kuwa kicked out ama aweze kutemwa na William Ruto, ndiposa watu wa Mount Kenya watulize makali yao, because bado wako na mauchungu, wanaamini ya kwamba Kimani Ichung'wah ndo alikuwa anachangia pakubwa viongozi wao kuweza kutolewa pale. Unaona watu wangu? So ni kubaya tena zaidi. Tell me to the comment section. Tell me at the comment section, what do you think? What do you think kwa mambo ambayo yaliweza kufanyika yesterday pale Mount Kenya, Embu na Tharaka Nithi? Tell me at the comment section. Mountain is very very slippery and William Ruto sha realize anaenda kubakia lonely. Unaona watu wangu? So kwa tuna siku njema, bye bye.